Naam, habari ni vipi ya mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ukiwa ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Shukrani za dhati zikufikie kwa kuendelea kuisupport Umela Media na kuamini kama ndio sehemu sahihi ambayo unakuwa unapata habari za ukweli, uhakika. Sasa ikiwa ni siku chache zimepita tokea msanii wa Bongo Flava Ali Kiba, King Kiba, kuthibitisha wazi kwamba hivi sasa amedhamiria kuwekeza kwenye kilimo, ikiwa ni siku chache zimepita tokea serikali izindue mradi wa Building Better Tomorrow, mradi wa vijana na kilimo pale Dodoma, ikiwa ni siku chache zimepita tokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhudhuria katika uzinduzi wa mradi huo wa Building a Better Tomorrow. Sasa Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Hussein Bashe na naibu wake Anthony Mavunde wameweka wazi kabisa kwamba wameshaanza mafunzo ya kilimo kwa vijana takriban 812 ambao wamepata fursa ya kushiriki katika mradi wa Building a Better Tomorrow, na mradi huu umelenga katika kuinua sekta ya kilimo nchini Tanzania na kuchechua au naweza nikasema kuchechemua ajenda ya kilimo biashara ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Serikali lengo lake ni kuhakikisha kwamba mwaka 2030 Tanzania inakuwa inafanya kilimo kuwa ni biashara, Ajenda 1030 ambayo hii hapa inasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Serikali imethibitisha wazi kabisa kwamba hivi sasa wameanza kutoa mafunzo katika kituo cha Bihawana jijini Dodoma kwa vijana hao wa 812 ambao walitakiwa au wamekusanywa kwa ajili ya kushiriki katika masuala mazima ya kilimo. Na kupitia ukurasa rasmi wa Wizara ya Kilimo imetoka taarifa kwenda kwa wadau na wananchi wote ya kuthibitisha kwamba hivi sasa vijana hao wameshaanza kupokea mafunzo kutoka kwa wataalamu wa kilimo kama sehemu ya kuwainua au sehemu ya kuimarisha shughuli za kilimo nchini Tanzania. Taarifa inasema kwamba vijana wa Building a Better Tomorrow wakiendelea kupata mafunzo katika kituo cha Bihawana Dodoma leo tarehe 25 mwezi wa 3 2023, ikiwa ni siku ya 4 tangu walipofika katika vituo hivyo vya mafunzo. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi mpango wa serikali wa kuanzisha mashamba ya pamoja, yani Blocks Farms, kwa ajili ya vijana na wanawake, na programu ya vijana na wanawake kuingia kwenye sekta ya kilimo ya Building a Better Tomorrow. Hafla hiyo iliyofanyika katika mashamba ya Chinangali tu Dodoma, Mheshimiwa Rais amewataka vijana hao 812 walipata fursa ya kuanza mafunzo hayo kwa awamu ya kwanza. Aliwataka vijana hao waliopata fursa ya kuanza mafunzo hayo kwa awamu ya kwanza kuwa na juhudi na kisha kwenda kuzalisha kwa tija na kibiashara. Twendeni tukalime kibiashara, kauli ya Rais. Kwa hiyo hivi sasa ni kwamba vijana wameshakaa tayari, jambo ambalo ni zuri. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na mradi huu wa serikali wa Building a Better Tomorrow katika kuhakikisha kwamba ajenda ya 1030 kilimo kwa biashara inatimia? Unazungumzaje kuhusiana na mpango huu hapa? Lakini pia katika kuhakikisha kwamba hili hapa linatimia, msanii wa Bongo Flava Ali Kiba naye pia kupitia foundation yake ya Ali Kiba Foundation wameshaanzisha programu au kampeni ya kuhakikisha kwamba vijana wanatambua kwamba kilimo ni biashara. Kampeni yao inaitwa Kilimo Mkwanja. Ali Kiba Foundation wao wamedhamiria kushirikiana na serikali katika kubadilisha fikra za vijana na kuwekeza kwenye kilimo na kutambua kwamba kilimo sio shughuli ya watu ambao wameshindwa kwenye maisha, na badala yake wajue wazi kwamba kilimo ni biashara.